Safari, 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 yeah. Safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama.
Shoga yangu, yaani nina mengi ya kukuambia, ila tu sikuwa nimepata muda. Si unajua sasa hivi niko bize, shemeji yako ananibana hatari, maana sio kwa anavyonipenda. Yaani shoga yangu napendwa. Hey. Dada, nisikoe kidogo. Hela ni ana hela hivi, unazijua hela wewe ya Viola? Bwanangu ana hela, ananihudumia, na ndio maana naona hivi napendeza, natumia simu kali, natoka mimi kama unavyoona ninavyoposti.
Ni bora hata wewe mwasi. Mimi sasa unavyoona hiki kibanda hapo, kodi nalipa mimi. Yaani mimi sasa hivi mwanamke, mimi baba, mimi mama.
Kijana wangu, nafikiri unafahamu ugumu wa biashara zetu, na pia nimefurahi kwa kunitambulisha kijana ambaye ni mchapa kazi aliyekuwa akifanya kazi hizi muda mrefu sana. Kijana, karibu sana.
Ndiyo mkuu, Chito amenieleza mikakati yote kuhusu hii kazi na ameniambia kila kitu, na nitafanya hii kazi vizuri, nitafanya kazi kwa usawa na nitapambana kwa kila lile jambo, ili mradi tu kila kitu kiende sawa katika hii kazi.
Na mwanaume ipo ndani limejilaza kama gogo. Shoga nalipa kodi hapo.
Sawa, umeolewa au umeoa?
Wewe acha tu. Yaani hata sasa hivi unioni shoga yangu nilipopauka. Mimi nilikuwa hivi kweli? Yaani nimepauka, midomo imenikauka.
Nakuona sio Viola yule ninayemjua mimi. Shoga yangu umepauka.
Wewe acha tu. Yaani mwasi, maisha ninayopitia mimi hapa. Yaani kama mzimu si wa wapi yani shoga yangu. Natamani haya maisha unanisimulia wewe hapa jamani.
Ila na wewe shoga yangu ulitutambia, oh, nimepata ndoa, nimepata ndoa. Kumbe wewe ndio umeoa. Makubwa.
Ila hata mimi pia kuwa makini. Unajua siku zote watu wenye pesa zao wanakuwa gani, wanapenda wanawake wengi hivi. Kwa kuwa makini shoga yangu. Usijione umepata kumbe umepatikana. Usibukue macho.
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu na kuja kunisikiliza, lakini pia kwa kumpokea yule rafiki yangu, kwa sababu kama nilivyosema kwa mwanzo nilikuwa naye kwenye hizi harakati, lakini katikati hapa kidogo akaenda shule. Kwa amerudi, ameomba tuungane tupige tena kazi kama zamani. Tena mimi na imani kwa huyu ataziba pengo la wale watatu ambao tuliwapindisha kwa wale makosa ya kizembe.
Sawa sawa. Basi vizuri kusikia hilo, nimefurahi sana. Lakini sasa kazi zangu zinahitaji umahiri sana, kama unavyomwona kijana wangu hapa.
Ametulia, ananipenda mimi tu.
Siku nakuja hapa mabega yamekutoka. Shoga mimi sikupokei. Kwenye hiki kibanda changu sitokupokea wewe.
Basi usiniombee hivyo na wewe.
Mbona unaogopa eh? Ila kuwa makini sasa shoga yangu, mimi nakupenda. Kuwa makini.
Ila ujue nini? Mimi licha huyo mwanaume kunipenda, kunihudumia, kunipa kila ninachokitaka, lakini sina hata hisia naye. Kwa ufupi simpendi. Yaani mimi kwake nimepata pesa tu. Yaani hata ikitokea kesho anafilisika yule mwanaume, hamnioni. Namkimbia. Yaani hapa nipo kwa ajili ya pesa zake tu, ila kumpenda sina hata hisia naye.
Haya mambo unayoongea utakuja kuyajutia baadaye wewe.
Umemwamini kwa kila kitu, umemkabidhi majukumu yote. Sawa, huyu ndio utaambatana naye pamoja na hao waliokuwa utakuwa pamoja. Kazi zangu zinahitaji usafi, lakini usipitilize usafi wako. Yaani usivae nguo kiasi kwamba watu wakaanza huyu anafanya kazi TRA, anafanya kazi wapi. Ushanifahamu? Eh?
Uwe na biashara zako ndogo ndogo ambazo zinazoweza kufanya watu wasikuelewe tena zaidi. Sijui kama umeelewa.
Mimi mzee wa kwangu nampenda, lakini mambo ndio hivyo shoga. Mambo ndio hivyo, mambo taa fulani. Unakaa na jitu kama unakaa na gogo. Yaani jitu limelikesha kama saibogi.
Tulia bwana.
Umeona mzee unavyopauka vijora, nimevaa vimepauka kama nini? Midomo imenikauka kama hivi.
Na umepauka kweli?
Wewe acha tu yani.
Hivi hapa kweli tunakula leo mchana?
Wewe mwasi mwasi mwasi. Hayo maisha uliyoyapata shogangu usitudharau sie tuliokuwa toka kitambo. Wewe.
Basi mimi kwa kusema hayo, kijana wangu, mimi nashukuru.
Asante sana Frank, nimekuelewa.
Kama kuna lingine utaniambia, mimi nataka kutoka. Mimi niondoke.
Sawa, haina shida.
Kwenye safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya, wasiopenda ufanikiwe.
Bwana, sisi huko tunakunywa juisi ya miwa. Basi twende unisindikize nikupe hata 2000 tu uje kupika ule.
Shoga 2000? Si ungefanya hata 10 na wewe. 2000 mimi itanisaidia nini kutwa nzima au? Haya twende.
Unadaiwa vikoba shoga yangu. Haya twende nitakupa.
Afadhali nimekuwahi. Ninja, unaenda wapi? Nina maongezi kidogo na wewe. Siku hizi umekuwa adimu sana.
Mbona hivyo sasa?
Usipende napenda sana nyumbani. Sawa, nilikuahidi nitakuja na utafurahi, lakini sasa nimeingia period.
Yaani ndio tatizo lako, nilijua tu. Hujawahi kukosa sababu hata siku moja. Kila siku wewe sababu sababu tu.
Na dakika 2 tu za kukusikiliza. Maana nina haraka sana. Hebu ongea faster.
Nina hamu ya kukaa na wewe. Hata tusipofanya chochote Ninja. Nimekukumbuka sana.
Nitakufikiria, ila kwa sasa hivi nipo busy. Japokuwa hapo mwanzo nilipanga nikupotezee. Sema kwa dharau za kaka, wacha mapenzi yetu yaendelee.
Hivi unajua kuna wakati mwingine unaniombaga pesa, mimi nakuwa sina pesa, lakini naazima ili nikuridhishe wewe, lakini unielewi.
Sijafanya makusudi.
Yaani Mwasi hujawahi kukosa sababu hata siku moja. Najitahidi, najishusha sana, yaani nakupa thamani ya juu lakini bado hauoneshi thamani yangu kwako. Kwa hiyo mimi naongea, wewe unaenda huko unanipa mgongo. Inamaanisha unanidharau, si ndio?
Sio hivyo baby. Najua ni jinsi gani unajisikia, lakini ni swala la muda tu.
Swala la muda vipi? Kila siku uenda sababu zako hizo hizo? Eh? Kila siku sababu zako haziishi. Mbona mimi natimiza mahitaji yako kwa wakati?
Baby, utakaponioa na kuniweka ndani na ukaacha hizo biashara zako, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Eti utakaponiona kuniweka ndani na ukaacha hizo biashara zako. Wewe kila siku unataka kuvaa nguo mpya, unataka kuonekana mwanamke wa tofauti, eh? Unapenda klabu, unapenda vitu vya juu kuliko uwezo wangu. Mimi nafanyaje sasa? Eh? Nikiacha kazi kama hii mimi nitakuhudumiaje?
Safari.
Yaani una matumizi ya juu kuliko hata kiwango cha pesa ninachokipata. Alafu nataka mimi niache hii biashara haramu nikatafute tena kazi ya kawaida.
Nitafurahi sana. Kwa sababu nimegundua bila wewe katika hii dunia mimi sio chochote. Hatuwezi kushindana na hisia Ninja.
Nafahamu kuhusu hilo, ila acha mimi niwahi katika mizunguko yangu, nikirudi nadhani kwa tutaongea vizuri.
Sikia nikwambie Mwasi, mimi mpaka kuja kufanya biashara hii nishafanya biashara nyingi na nikaona hazina faida. Yaani hapo hujanishawishi bado. Umenielewa? Japokuwa najua ni kazi ambayo nauza uhuru wangu.
Kwa mfano ukakamatwa na kufungwa jela, huhofii kunikosa?
Haya, baadaye.
Ah.
Mwasi, hiyo ni ajali tu, kama mchezaji ambapo anaweza akavunjika uwanjani ama dereva akapata ajali yote barabarani, ni ajali tu ya kawaida. Eh? Kwani ongea vitu ambavyo havipo?
Ni kwa nini usitafute mtaji na ukafanya kazi halali mpenzi wangu?
Hiyo sio pointi yetu. Pointi yetu ni kwa nini kila siku unanizungusha unanipa kalenda? Mwasi, hii hali mwisho lini?
Kwani mimi nimependa?
Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama.
Sawa mama, wewe umeshika mpini, sawa.
Na vita ni kali, kila siku haviishi visanga.
Mimi naishi kama kawa, utaongelea.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, iko kikundi kimeanzishwa hapo mtaa wa pili. Nikasema sio mbaya nikushirikishe, maana ni shilingi 10,000 tu kwa wiki.
Shogangu jambo nzuri, lakini mi kwa sasa hapana. Maana nina mambo yamenizidia hadi hapa. Unajua kuna muda mtu unakosa eh?
Shemeji huyo, mambo
Poa za kwako shemeji.
safi mzima.
Mzima, maana nilikuwa nakutafuta.
Mimi huyo.
Huko kote nilikuwa nakukimbilia wewe. Sijui ulikuwa unisikii.
Haya, niambie.
Hivi shemeji, ni maisha gani ambayo unaishi na shoga yangu?
Wa Viola. Kwani tunaishi maisha gani?
Mimi mwenyewe angekuwa naeleweka saba tunasaidiana, siku nakosa baba ananipa hiki na kuja kwenye kikoba. Hana kazi, yuko nyumbani. Nitafanyaje shogangu? Au ndo mwanzo kuja kubebewa vitu ndani?
Hilo nalo neno. Ah, sawa basi haina shida, maanake nikasema wanawake kujichanga changa hivyo, mambo ya vikoba, mambo ya michezo ni vitu vizuri, nije nikushirikishe shoga yangu. Kwa kama upo tayari sawa, haina shida.
Najua kila kitu. Kama wewe pale unalelewa.
Na Viola huyo.
Sasa shemeji, kama ulikuwa huyawezi majukumu yako, ni kwa nini ukamchukua ukamweka ndani? Tena ni afadhali hata ungekuwa umemuoa. Tungesema kweli anakuvumilia umemuoa.
Kwa hiyo shemeji, mmekutana huko, mnaona hamna stori za kuongea, mwanze kunijadili mimi.
Mimi ndo nishaingilia.
Au unajua Viola mimi nampa nini?
Hey, unanichekesha shemeji. Haya, unampa nini?
Shemeji yangu, naona kama vile unanitukana. Mimi naishi kama Mario, wakati mimi naishi na mke wangu wa Viola na tunasaidiana kwa kila kitu.
Shemeji, huoni hata aibu? Mario, yaani msingi kiuno.
Sio kwamba siko tayari, mimi nilikuwa natamani sana, lakini sasa na majukumu niliyokuwa nayo mimi sasa sitaweza kumudu. Mwisho wa siku ndo kama nilivyokuambia, watakuja kubeba vitu ndani waniache kama nilivyo na nguo niliyovaa mwilini. Na vitu vyenyewe vilivyokuwa vichache huko ndani, waje wabebe waondoke navyo. Itakuwaje?
Siku hizi umekuwa mvivu kweli kuja nyumbani. Kila siku nataka nijemie tu kwako. Unajifungia ndani.
Vipi unaweza ukaishi na mtu bila dhamira yake? Na Viola kanikubali niishi naye, ndio maana unaniona niko naye. Na kushangaa wewe unaongea maneno kama haya.
Inasikitisha. Sasa mimi ningejuaje? Tunaishi wote pale kwenye kile kibanda chako. Shemeji, kama umeshindwa muache aendelee na maisha yake, usimbane. Mtoto watu anafubaa. Yaani nimeenda mtoto kachoka, vijora vimepauka.
Shoga, ungejua kwa sasa hivi mimi mguu kanisani. Yaani ungeshaona nimefunga hivi mlango. Kanisani. Sasa hivi shoga, mbona nibadilike maisha kudangadanga leo hapa kesho pale. Ah ah. Sasa hivi mimi mguu kanisani. Mbona unashangaa?
Umeokoka?
Hiyo isivyo, naweza siwezi kumwacha Viola ni ngumu. Elewa hiyo shemeji yangu.
Hamwezi kuachana au we Mario? Watu sasa hivi hawataki mzigo, na kama ulikuwa unataka kulelewa basi ungetafuta mshangazi, lakini rafiki yangu mtoto mbichi unamfubaza tu. Huoni hata aibu.
Naona shemeji yangu naenda mbali, afu kwa unapoenda kama vile tutagombana. Wewe endelea na safari zako shemeji, mimi nawahi, ngoja niwahi.
Kwa heri shemeji. Mario.
Haya. Mwambie na mimi siachiki.
Kuna kitu kimekuchekesha labda kuhusu mambo ya kanisa labda?
Ni jambo zuri lakini.
Haya.
Poa.
Ya bwana kwa wasalimie kwa maana hata sikutoi.
Haya, poa shoga yangu. Kwa heri.
Sawa.
Ah. Kaka.
Vipi mdogo wangu? Mambo?
Chaka chinja.
Sikuoni siku mbili tatu hizi, vipi?
Nilikuwa nakuja kwako, kwani nilikuwepo kama bahati kukutana mimi na wewe. Yule shemeji yako bwana. Sasa hivi hali yangu mbaya hapo nilipo analilia njaa hatari. Nikasema hapa niende na kwa blaza kwa ndugu yangu, hakuna wa kunisaidia mwingine. Afu da Mungu mkubwa nimekutana na wewe njiani.
Mdogo wangu, ni jambo zuri sana wewe kuja nyumbani kwangu. Hivi habari yako hii ya mara kwa mara kuwa unakuja nyumbani kwangu kwa maelezo ya kuwa unataka nikusaidie, hivi mdogo wangu wewe binafsi hujisikii vibaya?
Nimekwama mdogo wako.
Wewe unahitaji kuishi kwa mazoea, na dunia tulionayo hatuhitaji kuishi kwa mazoea. Kwa nini nakwambia mdogo wangu? Hebu yafanye matatizo yako kuwa ya kwako. Usinishirikishe kwa matatizo ya mke wako. Mimi ni kaka yako. Unajua kaka yako anafanya nini, najishughulisha na nini kwa ajili ya kuhakikisha naweza kujitegemea. Mdogo wangu, mara kwa mara nimekuwa nikikwambia namna ya kuweza kusimama kama mwanaume na namna ya kuweza kujitegemea. Unielewe. Umeng'ang'ana na habari za mahotelini kwa Wachina pia huko, unaona mambo sasa hivi sijui yako namna gani. Unaendeleaje kwa Wachina kwanza?
Da kaka, kazi zako mtihani sana.
Kama tulivyokwisha kuongea, utakapokuwa tayari naomba uandamane na mimi. Njoo ufanye kazi na mimi. Ajali ni ajali, kazi yangu ni kazi ambayo anafanya mtu yoyote. Ajali zipo katika kazi yoyote. Kwa hiyo ninakusihi utakapokuwa tayari njoo tuweze kuandamana ufanye kazi na mimi. Hii habari ya wewe kuja kunililia shida kila wakati, kwa leo sina wakati wa kusema kwamba nitakusaidia.
Sema fresh brother, unanitupa?
Salimia shemeji. Salimia shemeji.
Haina noma.
Salimia shemeji.
Ah, poa bwana, haina noma.
Yeah, safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani.
Ehe, Aviora, Aviora vipi? Unaenda wapi? Ehe, Aviora. Kwa hiyo kila rafiki yako na kumwambia maneno yangu. Eh?
Maneno gani hayo? Nani nimemwambia wewe rafiki gani?
Sasa hivi kila ninapopita mtaani nanyoshewa vidole mimi. Eh? Kwa nini?
Labda nikuulize swali moja. Uliyoyasikia ni yana ukweli au yana uongo ndani yake unavyoona wewe? Hebu nifafanulie nikuelewe.
Unashindwa kunielewa?
Eh.
Kwa hiyo vitu vyako unavyofanya na kukaa na mashoga zako kupiga stori zenu kuhusu mimi uelewe, au sio?
Mimi nahisi kanisaidia kukufikishia ujumbe. Yaani kanisaidia kwa namna fulani.
Yaani unavyoona hapa natoka nimekutana na shoga yako kanisimamisha kanichamba, kanichamba. Sema ndio hivyo nimemvumilia, ningemtia hata makofi.
Aviola, huyu ndo shemeji eh?
Shemeji au Malio? Huyu Malio mpenda kitonga. Anajifanya anatoa maneno mengi, hana hata busara yote hapa. Hebu tuondoke shoga yangu. Twende zetu.
Sasa nikwambie mimi ndo nitabaki hapa hapa mpaka mambo yangu yakae sawa. Yaani labda uondoke wewe, mimi hapa siondoki. Ndio nakwambia hapo, endelea kuwapa taarifa.
Eh.
Endelea kuwapa taarifa hivyo hivyo. Pumbavu mmoja.
Nitakuonyesha.
Safari, safari, safari. Yeah, safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama. Na vita ni kali, kila siku haviishi visanga. La, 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 la.
La, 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 la. Yeah. Yeah. La. Wow. Kwenye safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya, wasiopenda ufanikiwe.